Kutoa maoni kwamba sasa mfumo uendelee kutambua umuhimu wa watu wenye ulemavu kushiriki kwenye vyombo vya maamuzi badala ya kuwa waalikwa. Nina maana hii, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kule vijijini, akiwepo mwenyekiti, basi kwenye wale wa kuteuliwa kama wapo, awepo na mtu mwenye ulemavu ili afikishe kero na haja za watu wenye ulemavu kwa vyombo vya maamuzi. Lakini la pili ni kwamba dira hii imetambua sana, inayopita imetambua sana makundi maalum. Pendekezo langu, dira inayokuja isitumie makundi maalum, itaje makundi mahususi yenyewe. Kwa mfano, unaposema tunahitaji watu wenye mahitaji maalum, watu wengi wanafikiri watu wenye ulemavu, kumbe hata mwanajeshi ni kundi lenye uhitaji maalum. Sare anazovaa siwezi nikavaa mimi. Kwa maana hiyo, liseme tunahitaji watu wenye ulemavu, tunahitaji wazee, tunahitaji watoto yatima. Na bahati mbaya kwenye hili, idara ya elimu imekuwa ikitumia vibaya. Unasikia tunajenga majengo ya watoto wenye mahitaji maalum. Ukiuliza kwa undani, wanalenga watu wenye ulemavu. Je, yatima sio kundi la watoto wenye mahitaji maalum? Kwa mantiki hiyo, tunaomba sasa dira inayokuja itoe maelezo, yani maelekezo ya majina sahihi kwa makundi sahihi.
Lakini katika kipindi kijacho natamani sasa tuje na kampeni ya kuondoa vumbi kila mahali. Sasa hivi utakuta kwamba tumeweza kujenga kwenye maeneo ya barabara, lakini ukija kwenye mitaa yetu, ukienda kwenye hatua mbili au tukitoka hata hapa nje, unakuta bado kuna eneo ambalo lina vumbi. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 25 mimi nilikuwa natamani kwamba tuhakikishe kwamba miaka ijayo ya mpaka 2050 tuhakikishe kwamba barabara zetu na maeneo yote yanayotuzunguka yawe ya vumbi free, tuwe na dust free, maeneo ambayo hayana vumbi kabisa. Tuwe na gesi ambayo tunafungua tu kama maji zipite kwenye majumba yetu huku, badala ya kuwa tunatumia mitungi. Tuwe na gesi ambayo inapita kwa ajili ya kuweza kuzipikia. Lakini eneo jingine kwenye maeneo yetu lazima tuangalie maeneo ya mipango miji. Mipango miji yetu, hasa ukiangalia hata jiji la Mbeya, miji yetu imepangwa vibaya sana, nyumba zimejengwa kiholela. Lazima tuangalie uwezekano wa hizi ambazo zimeshajengwa kiholela, basi tuangalie namna ya kuzipanga ziwe. Kuna eneo, kuna mitaa mingine unaweza kukuta kwamba hata gari haiwezi kufika. Mtu akitokea ameumwa kule amezidiwa, namna ya kuweza kufika kule mkamchukue inakuwa ni shida. Kwa lazima watu wa ardhi na mipango waangalie namna gani tunaweza tukazi hizi nyumba ambazo zimeshajengwa tuzirasimishe, lakini pia tutengeneze mazingira ambayo ni bora. Lakini pia lazima tuje kwa kipindi kijacho tuhakikishe tunaondoa hizi nyumba za zamani, hasa kwenye maeneo ya katikati ya miji. Na namna ya kuondoa ni sio kuhamisha watu au kwamba anatafuta mtu anakuja ananunua, inakuwa ni gharama kubwa. Anaweza akawepo huyo mwenye nyumba yake ambayo ni ya zamani, lakini mimi nataka kuja kujenga labda ghorofa. Nasema basi wewe badala ya kuendelea kukaa kwenye nyumba hii ndogo, mimi naomba nichukue eneo hili, lakini wewe eneo lako tutakuachia labda ground floor yote itakuwa ya kwako, alafu huko kunakoelekea mbinguni kutakuwa kwangu. Tukatengeneza mazingira hayo yatasaidia sana kuboresha miji yetu, badala ya kuwa tutafute mtu mpaka aje anunue eneo hilo lote, yawezekana ikawa inatumia pengine kosti kubwa na kufika mpaka 2050, yawezekana kiwanja kuja kununua hapa mjini ikawa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo kumbe wakati huo tunaweza tukasema badala ya kuwahamisha watu, yule mtu ambaye ana eneo lake basi tumwache akae, either akae floor ya juu au akae floor ya chini, lakini maeneo mengine yatamilikiwa na yule ambaye anajenga, ili huyu asianze kuhangaika kutafuta maeneo huko vijijini tena. Kwa dira inayokuja tuhakikishe kwamba tunaweka kipaumbele kuhakikisha kwamba magonjwa yasiyoambukizwa ndio tunayapa kipaumbele, lakini pia kuna eneo jingine ambalo limekuwa na changamoto kubwa ni magonjwa ya akili. Sasa hivi population imeongezeka. Inapoongezeka population, stress ya resources inakuwa ni kubwa kiasi kwamba watu wanakuwa na msongo wa mawazo. Ukatili unaotokea leo, Ambao unakuta watu wanauana si kwa sababu tu kwamba mtu anaamua, lakini anakuwa na msongo wa mawazo ambao umekuwa umelimbikizwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa, ili tuweze kuondokana, lazima tuhakikishe kwamba kwanza tunakuwa na wataalamu ambao wanaweza wakatambua mtu mwenye msongo wa mawazo mapema kabla hajaleta madhara. Lakini pili, lazima tuhakikishe kwamba tunaweka urahisi, kwa sababu mtu unajua, mtu akiwa na ugonjwa wa akili, ukimwambia wewe unaumwa ugonjwa wa akili, hawezi kukubali, lazima atakata. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ambayo sasa tutoe elimu kwa wananchi kwamba akiona kuna kitu chochote ambacho kinaashiria ana msongo wa mawazo, basi afike kwenda kupata huduma. Lazima mazingira haya tuweze kuyaandaa vizuri. Tusipoandaa vizuri, tutatengeneza taifa ambalo litakuwa na msongo wa mawazo, litakuwa na stress, alafu mwisho wa siku tutashindwa kufanya maendeleo yaliyo bora. Eneo la tatu kwenye afya ni swala la lishe. Kwa Mbeya tu tuko sasa hivi tuna viashiria vya udumavu, tuko kwenye asilimia 36 ambayo iko juu kidogo kwenye kiwango kile cha taifa cha asilimia 34. Sasa sisi kama taifa tunazalisha sana, lakini lazima pia tuwe tunakula vizuri. Uzuri ulionao wewe unatokana na ulaji wako. Lazima tujue hili, ili mtoto wako awe na shape nzuri, lazima ale vizuri. Kwa sababu kama ukiona mtu fulani anasema huyu bwana ana shape mbaya, maana yake hata ulaji wake ulikuwa ni mbaya. Kile unacholisha ndicho kitakavyokuwa. Kwa hiyo na sisi lazima tuhakikishe tunaweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tunalisha watu vizuri. Na taifa kama taifa tuandae miongozo ambayo itasaidia watu wale. Tumekuwa kuna maneno mengi mtaani. Watu wanafuata leo na kutuambia leo unanili usipate nguvu za kiume, kaanga si vitu gani. Sasa hivi vitu vyote hivi yawezekana vikawa vinatuletea madhara. Kwa sisi kama serikali lazima tuhakikishe tunaweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba lishe tunaiweka inakuwa kipaumbele kwa taifa letu na hasa kwenye maeneo yetu.
Jina naitwa Mariam Stanley Washaha. Mimi nitazungumzia maeneo matatu. La kwanza nishati ya gesi, la pili siasa, la tatu maji. Kuhusu nishati ya gesi, mimi napendekeza kwamba nishati ya gesi bei imekuwa kubwa mno, kwa sababu tumehamasishwa kwamba kila mwananchi atumie gesi kulingana na hali ambayo kuni hazipatikani, misitu haipo. Kwa hiyo sasa gesi inapoendelea kupanda, tutashindwa kuitimiza ile hamasa ya kutumia gesi. Watu wa chini tutakuwa tunaona ni ngumu. Tunaomba gesi ipunguzwe. Eneo la pili ni maji. Watu wa maji kwa kweli wanafanya wanavyotaka. Utakuta wanakatakata maji bila taarifa. Wakati mwingine mwananchi anaweza kawa anadaiwa mpaka 2000, wanakuja wanakukatia maji. Pale utakapofuatilia maji kuna faini ambayo inaingia 20,000. Hawa wa maji tunawaomba wawe wanatuma message kwamba fulani siku fulani tunakukatia maji ili ujiandae. La tatu ni siasa. Siasa, kuhusu siasa kuna hizi nafasi za viti maalum, ambayo viti maalum hivyo watu wanapatikana kwa ajili ya kuchaguliwa kila baada ya miaka 5, lakini hazina vikomo kwamba mtu alichaguliwa miaka ameongoza mpaka miaka hata 30 anaendelea. Hilo swala mliweke vizuri wana sehemu ya siasa, kwa sababu wale wanaokuwa madarakani wana mbinu hata hawezi kwamba mtu fulani pale asiingie. Mimi naona kwenye siasa mtengeneze vizuri kwamba mtu anayechaguliwa kwenye umaalum ataishi madarakani mwisho miaka mingapi, sio endelee hata miaka 50.
Kwa majina naitwa Elia Brighton Kiando. Ni mwenyekiti wa usalama wa kamati ya usalama wa chakula jiji la Mbeya. Mimi naomba nijikite sana kwenye kodi za wafanyabiashara. Kodi ya wafanyabiashara Tanzania haijajielekeza. Ningeomba kwenye dira ya taifa saizi ijielekeze.
Manake mimi leo hii ninapotaka kwenda China kuchukua nguo, niwe najua kwamba kodi kwenye container ni shilingi ngapi, ili kutenganisha majadiliano kati ya mimi na afisa. Kwa mfano, duka la kawaida la nusu jumla ijielekeze tu, yaani iwe peupe, tusibabaishane kati ya mimi na afisa, ili kila mmoja unapotaka tu kufungua biashara unaenda kusoma, nikifungua hii biashara nitalipa shilingi ngapi? Shilingi kadhaa, nitaweza? Inaonekana hesabu nitaweza. Unafungua bila majadiliano na mtu yeyote. Nije kwenye swala la afya, mimi ningeomba ili tuweze kufikia lengo la kila mmoja kuwa na bima ya afya, tuanzie kwanza kuwa na madaktari wenye ujuzi wa kutosha kwenye hospitali za kata, hizi dispensary. Kwa sababu unaposema mimi nikate bima ya shilingi 70,000 ya familia ya watu 6, alafu mwisho Igawilo, nikitaka kwenda sehemu nyingine au kule kule huko kwenye hizo dispensary, unakuta daktari yupo mmoja ambaye nyie pale mmerundikana, hata kukusikiliza wewe muda huo huwezi kupata. Sasa tungeboresha kule, ingeleta maana na tija ya kukata mimi bima. Lakini kinachotuletea shida mpaka tunashindwa kukata bima ni namna ya adha ya shida ya huduma ya afya inapopatikana kule. Inatuletea shida sana na inaleta uvivu wa kukata bima. Mimi binafsi sijakata na huwa sipendi, maanake huwa naona mara nyingine hainisaidii. Ili sasa tufike huko, naomba walau mgonjwa mmoja awe na walau madaktari wawili. Unapokuwa umeshindwa kuelewana, wewe unaenda hata kwa mwingine, inakuwa rahisi. Nije kwenye swala la namna ya kuwa na jiji safi au taifa lililo safi, mimi ningeomba swala la taka. Kuna kipindi fulani niliona jeshi linakusanya taka kwenye soko la Sokoine lile, wale watu walikuwa wanaweza kuzibua ile mitaro na kupakia zile taka kwenye gari, lakini kwa saizi hao watu wanataka wewe ubebe taka uweke kwenye gari, gari lenyewe mara nyingine refu na taka zenyewe mara nyingine zinavujia, alafu kunakuwa na msongamano. Sasa tutengeneze hapa kitu kizuri ambacho kinamvutia mtu kulipa ada ya taka, yaani ajisikie raha kwamba watu wa taka wamekuja, wana ziko wapi, wanabeba wenyewe wanapeleka huko.
Kama taifa tunahitaji kuwa na mpango mkakati wa dhati kuwekeza katika maarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa letu lina rasilimali za kila aina. Tuna madini, tuna gesi, tuna vitu mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji kuwekeza maarifa makubwa sana katika kipengele hiki ili tuweze kujenga uchumi imara. Na ili tujenge uchumi imara, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji tuwekeze katika viwanda. Leo hii tuna bwawa kubwa sana la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Mwenyekiti, bwawa lile linaweza kuzalisha umeme ambao unaweza kutusaidia kujenga viwanda vikubwa sana. Sasa ni wakati mwafaka kama taifa tunahitaji kuwekeza katika maarifa. Tunaweza tuchukue vijana wetu mbalimbali ambao wanaweza kutusaidia katika madini, wanaweza kutusaidia katika gesi, tuwapeleke wakajifunze kwenye mataifa ambayo yamepiga hatua katika sekta ya viwanda, wakajifunze huko na warudi waweze kutusaidia katika viwanda vyetu vya ndani.
Kwa jina naitwa Godfrey Davis, ni mwenyekiti wa ADC mkoa wa Mbeya. Jambo moja nilikuwa nilitaka kulishangaa kulielewa, tulipaswa kujua kuanzia mwaka 20 mpaka sasa 25, katika dira iliyopita tulifanikiwa wapi, tulikwama wapi na tunakwendaje. Na hii dira tuweze kufanikiwa bila kuzingatia hayo mambo matatu niliyoyasema, itakuwa ni sawa na mtu ambaye hujui unakokwenda. Kwa maana hiyo upotei. Kama hujui unakokwenda, huwezi kuwa usema nimepotea, kwa sababu hujui unakokwenda. Lazima wahusika wakuu wawe na nia njema, dhamira safi na moyo mkunjufu. Nilikuwa na shauri kwa mpango huu mkubwa Kuelekea mpaka miaka 50 ambao zaidi utagusa zaidi wajukuu zetu. Ili jambo likiingizwa kwenye katiba ya kiapo kwa rais husika yoyote anayekuja katika, ingawa unaingia umetoka chama chochote, dira yetu ni hii. Ili jambo likiwekwa bungeni likiwa kisheria, kwa sehemu fulani tunaweza tukafanikiwa. Na nimefurahi zaidi kumwona Mheshimiwa Njeza hapa kwa sababu tumegusa tasnia ya bunge, nadhani anaweza kaiweka vizuri, kuweka maoni akalipeleka kunakohusika bila kuwa na sheria mahususi. Ndugu yangu mmoja pale amezungumza kwa hasira na uchungu habari ya kunyongwa, lakini katiba tayari inaelezea swala la kunyongwa liko katika utaratibu gani. Mimi nasema hivi, dira hii ni nzuri, ni muhimu na ni kubwa, lakini lazima tuwe na nia njema, dhamira safi na moyo mkunjufu katika kuitekeleza na kuikamilisha.
Naitwa Anthony William Mwaselela, mjasiriamali. Naomba na mimi niwe na mchango kwenye maeneo matatu, pamoja na kwamba wenzangu wengine wamezungumza. Mimi nilikuwa naona kwenye sera na mwelekeo wetu wa miaka 25 ijayo, nilikuwa ninafikiri sana kwa kina kwamba tunapoanzisha makazi mapya, ni vizuri serikali yetu iagize serikali za vijiji zipime na kubainisha maeneo yaliyo wazi. Hayo yakishapimwa, watenge maeneo kwa ajili ya upanuzi wa vijana wanaohitaji viwanja. Huko ndipo TARURA kabla ya kuanza kwanza, TARURA ifanye jukumu lake, TANESCO ifanye jukumu lake, na watu wa maji wafanye majukumu yao. Maana miundombinu ikiwa vizuri, kila mtu atashawishika kwenda kununua kiwanja pale, na hatutapata changamoto za sasa hivi kupeleka bajeti na pesa nyingi kwenye maeneo ambayo yamebanana, ambayo maeneo mengine yanahitaji huduma ili kusudi barabara ziweze kupita. Jambo la pili, kwenye swala la elimu, naomba dira yetu ya sasa iseme wale vijana na watoto wetu wanaosoma pale wafundishwe namna ya kuvua samaki, badala ya sasa hivi tunasoma uvuvi wa samaki Norway au kahawa sijui Malawi, pamba wapi. Sisi Tanzania kama Tanzania inakuwa ni ngumu, au mwananchi mtoto wetu anayesoma ambaye anasoma kwenye eneo lile na anaona ni pamba, anashindwa kupata ile elimu iliyo sahihi kulingana na mazingira yake. Kwa hiyo sera yetu ikilenga namna hiyo inaweza kusaidia. Lakini pia swala la lugha ya kufundishia, ya ufundishaji na kusomea, naomba na yenyewe itazamwe ni vizuri zaidi. Tutumie zaidi Kiswahili badala mtoto darasa la kwanza awali mpaka la saba Kiswahili, form 1 mpaka form 4 mpaka vyuo Kiingereza. Sasa matokeo yake akienda kule badala ya Kiingereza anasoma Kiswanglish. Kwa hiyo matokeo yake sasa hatupati Watanzania wazuri ambao wanaweza kupambana na changamoto zao kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo naomba dira ijayo itazame hapo.
Kwa majina anaitwa Peter Mapinda, ni mtendaji wa kata ya Isyesye. Binafsi ningependa kuchangia katika sehemu kuu mbili. Nitazungumzia aspect ya mazingira pamoja na aspect ya kijamii. Nikianza na aspect ya mazingira, kwa maana ya nyanja ya mazingira. Tunahitaji tuwe na jiji safi au Tanzania safi. Ili tuweze kuwa na Tanzania safi kwa maana ya kudhibiti taka. Ningependa sana katika dira ambayo inayokuja 2550 kwamba mipango mikakati iangalie serikali kwamba upande, ili tuweze kuwa na mazingira mazuri, tunahitaji tuwe na ushirikiano mzuri kati ya maafisa mazingira pamoja na watu wa mipango miji. Wafanye integration strategy ambayo itaweza kusaidia kwamba wanapotaka kutengeneza maeneo kwa ajili ya makazi, basi kuwepo na upangaji wa miji. Kwa mfano, si Tanzania, ukiangalia mpango kabambe wa Tanzania tulikopi kutoka Nigeria, ambayo wenzetu Nigeria wameweza sana kwa maana ya smart city. Ili tuweze kutekeleza huu mpango tunaweza, ila kinachokuja kwamba tuna ufinyu sana wataalamu wa mipango miji.
Lulend Sabi, ninatoka Sabi Organic Agro Products. Mimi nitajikita kwenye mambo machache kwa sababu muda wenyewe hauruhusu sana.
Wenzangu wameongea sana juu ya swala la elimu, lakini mimi nachoomba kitu kimoja. Huko Wizara ya Elimu naomba kufumuliwe kabisa. Yaani mapinduzi yaliyofanyika hayatoshi, ifumuliwe elimu vizuri. Kwa sababu gani? Leo unamchukua kijana unampeleka BBT kwenye mashamba ambayo serikali imetoa gharama kubwa ya kuyaendesha, lakini huyo mtu hana msingi wa kilimo, hajasomea shule ya kilimo. Nionyesheni shule iliyoko leo ambayo inafundisha kilimo au ina mazingira ya kilimo. Mtoto hajui kutengeneza tuta tangu anatoka chekechea, hajui kumwagilia bustani, hajui mbegu, hajui kitu chochote. Wenzangu wote wameshaongea. Leo unamchukua ametoka chuo kikuu, ametoka JKT, unampeleka kwenda kumkabidhi eka 15. Atajifunza kwa muda gani na atazisimamiaje? Hana upendo, hana elimu, hana knowledge yoyote tangu mwanzo. Kwa hiyo swala tumefeli, hata kama tutaendelea tutakwama. Jingine, mwenzangu ametoka kuongelea mambo ya ufundi. Tusisitize kwenye kilimo na ufundi, shule ziwe na maeneo angalau hata kashamba darasa ka shule, kuwe na matuta hata mawili ya Chinese, kuwe na mahala pa ambapo anaweza kujifunza kugongelea misumari na
Kubwa sana la vijana ambao hawazalishi. Nadhani wote tumefika hapa jamani, tuliotoka kule mbali Umalila huko wapi, tumeangalia tulipofika pale Mbalizi tulikuwa tunasikia watu wanasema Mwanjelwa, Mwanjelwa, Mwanjelwa. Sio wakati sisi tunaona yale magari ya kwenda Mwanjelwa sisi tunayafahamu. Wale wamejaa mle wanafanya nini? Kwa hiyo ina maana katika hawa milioni 20 sasa wale wengine milioni 40 ni mategemezi. Sasa katika hawa 20 tena tuna mategemezi hapa. Tuna vijana ambao hawazalishi, wamekaa tu. Wanafanya kazi rahisi rahisi tu ambazo hizo haziwezi kutupeleka mbele. Kijana ambaye atakiwa aende akalime bustani ya nyanya ili ainue uchumi wa nchi, yupo pale anasema watu waende Mwanjelwa, Mwanjelwa, wakati sisi gari la Mwanjelwa tunalifahamu. Ili baadaye anarushiwa 200 anaenda kulewa gongo, maisha yanaenda. Hatutafika. Mimi nadhani wale vijana ambao wanakuwa wanafanya kazi ambazo sizo za kupoteza muda, serikali waangalie, watoe kabisa. Kwa mfano ni sehemu za stendi, wale wanafanya kazi gani pale stendi? Mimi yule kondakta ndio ahusike kuwaelekeza watu kupanda kwenye gari lake.
Kama vyuo vya VETA vya kata, ili kila kijana anayemaliza darasa la saba au wanaoenda kwenye betting, kama jirani yangu hapa alikuwa anasema kuna vijana wengine wanaenda kupiga debe, lakini ukimchukua kijana amemaliza darasa la saba akakwambia mimi nataka ufundi, aende VETA, tukiwa kila kata ina VETA. Mimi naamini kama tumeweka kuweza shule za sekondari za kata na kuna kata zingine hata shule za msingi ziko mbili, ni bora tukabadilisha hata zile shule mbili iwe moja ni chuo cha ufundi, ili vijana wawe na skills ambazo zitawawezesha kujiajiri wenyewe. Hilo la kwanza. La pili ni kuhusu masuala ya compliance hasa kimataifa. Mimi ni mtaalamu wa mazingira na kilimo. Kwenye compliance kimataifa kwenye masuala ya kilimo, jamani, dunia inakoenda, tusipobadilika kwenye hii sera ya 2025 na 50, tutakosa masoko kabisa. Wenzetu makampuni makubwa ya kidunia hasa kwenye masuala ya kilimo, kilimo cha kahawa, kakao, miti, ufugaji wa ng'ombe yamebadilika. Kwa nitapenda sana sera inayokuja 2025 mpaka 2050 ionyeshe compliance kwenye masuala ya kimazingira. Kuna kilimo saizi sio kilimo, unaweza ukalima parachichi lako, ukalima kahawa yako, ukashindwa kuiuza Ulaya kwa sababu hauna certification standard ambazo wazungu.
Jina langu ninaitwa Musa Sinyenga, ni mratibu kwenye asasi ya Hope Mbalizi. Ninataka kuchangia hoja hii ya kwamba nina hoja mbili ambazo pengine kwenye dira ijayo iwe nalo. Ya kwanza, nilikuwa na pendekezo kwa kipindi kijacho mpango mkakati uwe pia kujenga uwezo kwa vijana, kwa maana ya kwamba kuwe na vyuo vya ufundi ambao vijana watafundishwa, badala ya vijana wanasoma, anafika chuo kikuu anabaki na vyeti mkononi. Sasa ile haijengi uwezo, mtu anakuwa na akili lakini hana uwezo kufanyia kazi. Pendekezo langu ni kwamba vijana wanapoanza, awali kulikuwa na mafunzo, mtu anaanza shule ya msingi na ufundi, mtu anajifunza useremala, anajifunza kujenga, anajifunza ufundi wa magari. Anapotoka pale anamaliza, amekosa ajira, atajiajiri mwenyewe kupitia uwezo aliojengewa kwenye fani fulani.
Ingeweza kuleta umana pia. Lakini lingine la pili, kungekuwa na mipango mikakati ya nchi ya kwamba kila kiongozi anayekuja afuate ule mpango. Ukianza huyu ameng'ang'ania kwenye barabara, unakuja huyu kwenye elimu, huyu kwenye viwanda. Lakini kama mpango mkakati ungekuwepo kuanzia rais anayekuja anayefuata afuate ule mlolongo. Huyu alikuwa na, tunataka nchi ikae kwa sura hii. Tukitengeneza mazingira haya, tutakwenda, nchi itakwenda kwa sura nzuri, kwa maana kwamba kila mtu atajua na nimeingia madarakani, mpango mkakati wa nchi ni 1 2 3, kwa hiyo nitaufuata ule kufuatana na maelekezo, kuliko rais kila anayekuja anakuja na mpango kazi wake. Sasa nchi inakaeje? Ikae na dira ambayo itatusogeza mbele, tujue tunasogea kwa sura hii.